Wabunge, tutaanza na ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Esther Lukago Midimu, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Esther Midimu anauliza, je, lini serikali itajenga kituo cha afya katika kata za Luguru na Sawida wilayani Itilima? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Lukago Midimu, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na ujenzi wa vituo vya afya katika kata za kimkakati zenye idadi kubwa ya watu na umbali mrefu kutoka kituo cha karibu cha huduma. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021/22 hadi Septemba 2023/24, jumla ya vituo vya afya 348 vimejengwa nchini kote. Mheshimiwa Spika, kazi ya ujenzi huu ni endelevu, hivyo tathmini ya vigezo kwa kata za Luguru na Sawida itafanyika na kuingizwa kwenye mpango kwa ajili ya ujenzi. Asante.
Mheshimiwa Esther Lukago Midimu, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Kwanza kabisa nimpongeze naibu waziri kwa majibu mazuri. Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kujenga vituo vya afya na hospitali za wilaya tena nzuri za kisasa. Mheshimiwa Spika, kata ya Luguru ni kata yenye idadi ya watu wengi. Kituo cha afya kikijengwa kata ya Luguru kitahudumia kata ya Sawida na kata ya Kinamweli. Je, serikali ina mpango gani wa kuharakisha ujenzi wa kituo cha afya kata ya Luguru? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, vituo vya afya vya mkoa wa Simiyu na hospitali za wilaya tuna upungufu wa vifaa tiba na watumishi. Je, serikali ni lini itatuletea vifaa tiba vya kutosha na watumishi wa kutosha? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Esther Lukago Midimu kwamba tayari serikali ishamwelekeza katibu tawala wa mkoa na mganga mkuu wa mkoa wa Simiyu na pia na mkurugenzi wa halmashauri ya Itilima kuwasilisha maombi ya ujenzi wa kituo cha afya cha Luguru ili tuweze kuandaa fedha kwa ajili ya kwenda kuanza ujenzi katika kituo hicho cha afya. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kupeleka vifaa tiba na pia imeendelea kuajiri watumishi wa sekta ya afya na kuwapeleka katika halmashauri zetu kote nchini, na halmashauri ya wilaya ya Itilima ni moja ya halmashauri ambazo tayari zimepelekewa zaidi ya shilingi bilioni 1 ya fedha kwa ajili ya vifaa tiba, na pia imeshapelekewa watumishi wa sekta ya afya. Na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, kila mara ambapo fedha itapatikana itaendelea kupelekwa sababu ya vifaa tiba hivyo, na pia watumishi wataendelea kupelekwa Itilima. Asante.